Waliozungumza katika udogoni ni ngapi? Nasema kwa hadithi ya Mtume watu wanne, arba, wanne ndio walizungumza udogoni. Wa kwanza tunasema ni Isa ibn Maryam ndio alizungumza udogoni. Kusema Isa alisemaje? Alisema inni abdullah, kuambia wana Israeli amba nyinyi mimi ni mja wa Allah bwana. Alijinasua. Mtoto wa pili ni Swahibu Jureji. Swahibu Jureji ambaye Jureji alisingiziwa kwamba amempa mwanamke ujauzito, na kusingiziwa kwake ni dua ya nani? Ya mama yake. So mama yake alimkuta siku ya kwanza anaswali, akamwita ya Jureji, ya Jureji, ya Jureji. Jureji akasemaje? Ai rabbi ummi wa salati, mama yangu na swala yangu, je nimuitike nani? Akaelekea akawa anaswali tu, akaacha kumuitika mama yake. Siku ya pili vile vile, siku ya tatu vile vile, mama yake akamwombea dua, ewe Mwenyezi Mungu usimuue Jureji mpaka aje kutazama wanawake wazinifu. Mpaka akaja kuzungumza, walimuendea Nabiullah nani huyu Bi Mariam, wakamwambia wewe umefanya nini? Umepata wapi mtoto? Anna laki hadha, huyu mtoto umempata wapi hali yako hujaolewa? Akasema Bi Mariam, muulizeni mwenyewe. Asema vipi tumzungumzie hali ya kuwa ni mdogo, mtoto mdogo? Sasa muulizeni. Nabiullah Isa pale pale akazungumza akasema, inni abdullah, mimi ni mja wa nani? Ni mja wa Allah. Ndio kisa chake akazungumza hivyo. Wapino Jureji, kwamba Jureji aliitwa mamake maka zao usimuue mpaka atazame nyuso nani za wanawake bakii wazinifu. Ni kweli mwanamke mmoja alikuwa mzuri kwelikweli katika wana wa Israeli. Mayahudi wakawa wanataja sana ibada za Jureji, kwamba jamani Jureji jamani mcha Mungu bwana. Yule mwanamke mzuri akasema mimi naweza kumfanya atoke katika ibada zake, niacheni niende nikamfanyie hivi. Kweli akaenda yule mwanamke, lakini Jureji akawa hajamtazama. Hajamtazama kabisa. Sasa kuna mchungaji mmoja wa mbuzi alikuwa anakaa sana katika sehemu ambayo anafanya ibada nane Jureji. Yule mwanamke akaamua afanye tendo la ndoa na yule uzinifu na yule mchunga mbuzi ili apate ujauzito. Alipopata ujauzito, alipojifungua akauza mtoto wa nani? Akasema wa nani? Wa Jureji. Watu wakamwendea Jureji sasa, wewe unajifanya mcha Mungu kweli kweli, wewe mwizi mkubwa, wewe kibaka tu wewe. Piga. Akasema umefanya nini? Akasema umezaini na huyu mwanamke mpaka akajifungua kwa dalili. Huyu hapa mtoto wako. Ah, hebu mleteni huyo mtoto. Niacheni swala raka mbili kwanza. Akaswali raka mbili, alafu akamchukua mtoto akamwambia, mwana, hebu zungumza. Baba yako nani? Yule mtoto akasema baba yangu ni nani? Mchunga mbuzi. Kwa hiyo Nabiullahi huyu Jureji mfanya ibada akajinasua na tuhuma ile kwa yule mtoto kwamba baba yangu ni nani? Huyu ndio mtoto wa pili aliyezungumza udogoni. Mtoto wa tatu ni sahibu Yusuf. Yusuf alikuwa yuko chumbani amekaa, anakuja mwanamke mzuri tena mfalme, yani mke wa mfalme, akamwambia nataka tufanye tendo la ndoa. Nabii Yusuf akasema maadha Allah, najilinda kwa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala mimi amenifanya afu nifanye uzinzi, haiwezekani. Akafanya mbinu na mbinu na mbinu, akafunga milango yote, akataka manake hasa mbake manake, kwa sababu Yusuf alikuwa ni mzuri, uzuri wake ni nusu ya watu wote duniani, ulimwengu wa sasa hivi. Uzuri wa watu wote wakichanganywa, nusu yao ni nusu ya nani? Hawafiki kwa Yusuf, yani wa nusu. Sasa Nabii Yusuf akafanya akimbie. Alipokuwa anakimbia akamwendea akamshika kanzu yake kwa nyuma ikachanika. Alipokuwa anataka kuruka kizingiti cha mlango, ilipochanika mara anaingia mfalme. Yule mwanamke haraka haraka sana akasema, ma jazaa man arada bi ahlika sua, kuna malipo gani kwa yule ambaye ametaka uovu kufanyia watu wako? Maana taka huyu maana kufanya tendo la ndoa na mimi, hali ya kuwa vipi, una malipo gani? Nabii Yusuf akashangaa sana, akasema mtoto mmoja ambaye alikuwa amelala pale akasema, ikiwa kanzu yake Yusuf imechanika kwa nyuma, yule mtoto mdogo sasa anazungumza akiwa amelala, ikiwa kanzu yake imechanika kwa nyuma, basi huyu mwanamke ndo aliyemtaka Yusuf, na kama kanzu yake imechanika kwa mbele, basi Yusuf ndo aliyemtaka mwanamke. Kweli mtoto mdogo anaanza kuzungumza hapo, kutazama kanzu yake imechanika kwa nyuma. Kwa maana imechanika kwa nyuma kwa sababu Nabii Yusuf alikuwa anakimbia, yule mwanamke akawa anamvuta, kanzu itachanika kwa wapi? Lakini kama lau Nabii Yusuf ndo alikuwa anamfukuza, maana kanzu itachanika wapi? Kwa mbele. Kweli mfalme kutazama kanzu ya Yusuf imechanika wapi? Kwa nyuma. Akamwambia Yusuf, aridhu an hadha, ewe Yusuf, nakuomba toa mgongo, achana tukio hili, liti tilifumbie macho. Ndio ilivyo yani, manake akifanya tukio mtu ambaye ana utukufu katika jamii au mtu maarufu katika jamii, watu wanawaambia yule alifanyia tukio, bwana achana hili bwana. Baada ya kumwadhibu asema aridhu an hadha.
Achana hili jambo. Wanne ni msusi wa binti wa Firauni. Sio msusi wa binti wa Firauni. Wanne ni yule mwanamke ambaye tunaweza kusema msusi wa binti wa Firauni kwa sababu kisa chake maana kimekwenda hivyo. Wale ambao walikwenda kutupwa katika Ukhdude, katika shimo la handaki, handaki la moto. Kuna mfalme mmoja ambaye alikuwa anasema mimi ni Mungu. Akaja na wachawi wake, wale wachawi wake wakamwambia, sasa hivi sisi tumekuwa watu wazima, tupe kijana mmoja tuende tukafanye tukamsomeshe uchawi. Kweli mchawi akatoa kijana mmoja aende akasomeshe uchawi. Kijana akaenda kusomesha somesha uchawi, kujisomesha somesha kule, lakini akawa kuna darasa kama hivi, anasikiliza darasa kwanza, afu anaenda kusoma uchawi. Akifika kwa mchawi, kwa mchawi anampiga. Kisa chake ni kirefu manake. Lakini siku moja anapita barabarani, akaona kuna mnyama mkubwa amezuia watu kule, hawapiti wala huko hawapiti. Akachukua jiwe akasema, "E Mwenyezi Mungu, kama jambo la huyu mchawi ni zuri zaidi, la mfanya ibada ni zuri zaidi, na kuomba umuondoshe huyu mnyama apite, na kama la mchawi ndio bora zaidi usimuondoshe." Kweli akachukua jiwe akamtupia yule mnyama. Alipomtupia yule mnyama, mnyama akaondoka pale, watu wakapita. Watu wote wakaanza katika mji shangwe, kuna kijana hatari huko, amefanya nini? Amefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Mfalme ikamfikia habari kwamba huko jamani, kulikuwa katika nchi kuna kadhaa na kadhaa kadhaa, watu hawapiti, lakini kuna kijana akaya tu pale akachukua jiwe akamtupia mnyama, mnyama akaondoka, watu wakapita. Kisa kikaendelea, mwisho wake yule kijana akaitwa. Alipoitwa, kumbe ndio kijana wangu, yaani uchawi wako umefikia hapo, unafanya mambo makubwa. Akamwambia hapana, sio mimi, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema, hey, unasemaje? Una Mungu asiyekuwa mimi wewe? Akaanza kumwadhibu, kumwadhibu, kumwadhibu. Nani aliyekufundisha habari hizo? Akasema kuna mwanazuoni mmoja ndio aliyenisomesha. Na hali ya kule mwanazuoni alimwambia usiku, akamwambia nani? Tukamwambia mtu. Akamwambia kaleteni mwanazuoni. Akaletwa mwanazuoni pale, naye akaadhibiwa, akachanwa pande mbili na msimeno, akafariki. Baada ya hapo akamchukua yule kijana. Kila ambaye anasema mfalme sio Mungu anauliwa. Akamchukua yule kijana akamwambia, nipeleke mimi huyu kijana, mchukueni mumpeleke katika jabali mumuue, mpelekeni katika bahari mumuue. Kila aliyofanya, akifika kule anaomba dua, anarudi yeye. Yaani anaenda kule akifika anaomba dua anarudi yeye. Ili haraka haraka akamwambia yule kijana, akamwambia mfalme, wewe huwezi kuniua. Kumbuka kijana alitumwa na mfalme aende akajisomesha uchawi, lakini inqalaba siru wala sahir. Akamwambia huwezi kuniua mimi mpaka ufanye nitakachokuambia mimi. Yeye mfanye nini? Akamwambia chukua upinde katika ala yangu, alafu kusanya watu wote katika uwanja mmoja, alafu sema bismillahi rabbil ghulami, ni utaniua. Kweli akachukua kama alifanya kijana, akamfunga katika gogo refu, watu wote akawakusanya, akawa anamuona juu juu hivi, watu wote wanamuona. Akachukua mkuki na mshale, bismillahi, upinde na mkuki, bismillahi rabbil ghulam, akautupa kaenda kumpiga kijana kwenye kifua chake, mtoto akafa. Kijana alipokufa watu wote sasa ndo wakaanza amanna bi rabbil ghulam, tumemwamini kijana wa ghulam, kumbe wewe sio Mungu. Uliposema tu bismillahi rabbil ghulam akaenda kufa yule. Kwa hiyo kumbe wewe sio nani? Sio Mungu. Pale pale mfalme akaanzisha, akaamrisha sasa kwamba kimbeni mahandaki, atieni moto. Ukatiwa moto katika mahandaki, ukatiwa moto. Kisha baada ya hapo, ambaye anasema mimi ni Mungu mwacheni, atakasema mimi sio Mungu mtupeni. Wakatupa tupo watu, wakatupa tupo watu, mpaka akaja kufika sasa mwanamke na mtoto mdogo wa kunyonya. Mtoto mdogo yule mwanamke akataka kusema mfalme ndio Mungu. Yule mtu akamwambia, ya umma, e mama yake, kami iqtahimi, ingia. Unaogopa nini? Unataka useme mfalme ndio Mungu, acha kuingia katika moto? Unaweza moto wa Allah wewe? Kwa hiyo ndio kijana mwingine wa nne ambaye amezungumza fil mahdi, katika udogo. Kwa hiyo wako wangapi? Wanne. Historia.